Kauli hii ya serikali inakuja kufuatia agizo la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe Deo Sanga alipokuwa akizungumza na waombolezaji waliofika nyumbani kwa mfanyabiashara aliyeuawa, ambapo ameagiza serikali kuhakikisha wahalifu hao wote wanakamatwa.
Na nikuagize kwamba hakikisha watu hawa waliofanya tukio hili wanasakwa, wanakamatwa, na ndugu wapate taarifa kwamba sasa wamekamatwa. Hatuwezi kuvumilia katika mkoa wetu kwa matukio kama haya. Nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kufuatia maelekezo ya chama, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka pamoja na kutoa pole nyingi kwa familia kwa niaba ya serikali, amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kubaini aliyehusika na tukio hilo, huku akiahidi kukamatwa kwa wahalifu wote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako yote tumeyapokea kwa uzito. Ndambo amelala, lakini amelazwa usingizi wa mauti na mwanadamu ambaye Mungu amempa pumzi ya uhai. Hawa watu wote walikuja hapa, wanakuja kushuhudia mtu mwema waliyeishi naye. Toeni ushirikiano hao watu, jeshi la polisi watakamatwa. Na mtakapoanza kuona jeshi linachukua hatua, machungu haya myakumbuke. Isianze foleni za wazazi kuja pale mkoani, watoto wetu wanakamatwa mkuu wa mkoa. Maana mimi nao wazazi ambao amekuja mtoto akakutwa na message ya kumuua mzazi kwenye simu, ameiba nyumbani, aliyechora mchoro mtoto. Mama anasema tumbo linanikata mtoto wangu kufungwa baba. Tumbo linanikata. Unamwambia sasa hao vibaka wangemuua baba. Anasema kila hawajamuua, msamehe. Sasa mko hapa nawaambia hapa. Jeshi la polisi RPC yuko wapi? RPC kwa niaba ya vyombo vyote vya ulinzi watakapofanya, bado wako kazini mpaka sasa, wanapokwenda kwenye kutekeleza majukumu yao, machungu haya tuliona hapa leo tunaolia kwa ndugu yetu, rafiki yetu kulala kwenye usingizi wa mauti, tuyabebe. Sitaki foleni ya mtu kuja ofisini kwangu pale mkuu wa mkoa na wakwangu wamechukuliwa, sitaki hiyo foleni. Na hatutaonea mtu. Hataonea mtu. Hataonea mtu. Mifumo ipo. Nimemwambia RPC rudisha hapa, na hatutaonea mtu. Hataonea mtu. Beba simu za watu wote wa familia hii, wa dukani kwake, zote zile kufanyia upekuzi, peleka cyber. Fanyeni biashara. Najua tuna nyongo, tuna masikitiko, tuna uchungu, tuna hasira, tuna kila aina ya ghadhabu. Lakini nawaambia wafanyabiashara, fungueni maduka, fanyeni biashara. Tumezungumza na jeshi la polisi na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Hatutaweza kurudisha uhai wa damu. Lakini kuwapata hawa watapatikana. Uhai wa Ndambo hautarudi, lakini ujinga huu uliofanywa na hawa watu, mimi na imani kubwa na jeshi la polisi.
Mahamudu Banga ni kamanda wa polisi mkoa wa Njombe.
Ramadhani. Wakati anarejea nyumbani kwake, alishuka na kwenda kufungua geti. Akiwa anataka kwenda kufungua geti, ghafla alishambuliwa na kitu kizito na kuanguka chini. Baadaye mke wake wakati anataka kwenda kuangalia masuala ya kumpa mfugo mbwa chakula, akaona taa ya gari inamulika katika geti. Ndio alipoenda kufungua na kuangalia kwenye skrini pale ya kioo cha gari, kwa maana mbele, akaona hakuna dereva ambaye ni mume wake. Kwa katika kuangalia pembeni akamkuta akiwa amelala huku amepoteza fahamu. Kwa hiyo jitihada za haraka zilichukuliwa na kukimbizwa hospitali ya wilaya na baadaye alipelekwa rufaa Mbeya, ambao siku ya tarehe 21 majira kama saa 9 alifariki dunia.
Kwa mujibu wa taarifa za polisi, inaelezwa kuwa takriban matukio matano yametokea siku za hivi karibuni, ikiwemo tukio la mama wa miaka 85 kuuawa akiwa nyumbani kwake. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.